Msamaha, nilipumzika kidogo tu, kichwa kinaniuma. Mimi ni muuza kahawa. Nilifanya makosa kujiegesha nje ya kituo cha polisi afande. Ina maana wewe sio mhalifu. Mimi kweli afande, mimi sijaiba. Ninavyokuambia hivi ushahidi vyombo vyangu hivi hapa afande, vya kahawa viko hapo. Ongea na askari mwenzako, mimi sijaiba. Ngoja nikamuulize kama umefanya uhalifu. Na kuhakikishia kama umefanya uhalifu na kuadhibu mara mbili yake. Kweli afande, wewe nakamuulize. Yule afande mwingine mwenye kipara na roho mbaya kweli yule. Asikilizi bora hata huyu. Mkuu, yule ambaye umemkamata asubuhi ni mhalifu. Wewe unataka nini? Asubiri chapati. Sisi hapa si mama ntilie. Kwa akikaa mule yule sio mhalifu. Ni bikira mwizi yule au bikira jambazi. Naona ajikuta roho ya Bikira Maria. Ila kasema kwamba ni muuza kahawa na vyombo anavyo. Kwa hiyo ila amesema baada ya kichwa kumuuma alijiegesha nje ya kituo cha polisi. Sasa aliyemwambia kituo cha polisi ni sehemu ya kupumzishia shida zake ni nani? Mimi nakuja alfajiri kufungua kituo cha polisi nakuta mtu kajikunja nje ya mlango kama nyoka hata kujifungua, mzito kuamka kama chatu alishiba banda la kuku, mpaka nafungua mlango asikii. Namshitua ananiambia alipitiwa usingizi, nikampitia kapumzikie selo. Leo Jumamosi, Jumatatu ikifika atakuwa hana hamu ya kupumzika ovyo. Eti ulikuwa kichwa kinakuuma.
Yuko nje.
Umeshindwa kwenda kulala nyuma ya kituo mlangoni kabisa. Baba yako alileta tofali hapa. Umemaliza kushangaa?
Ndiyo.
Haya, karibu.
Asante, nimekuja kuchukua arabi.
Ya nini?
Kuna mtu anitishia mimi maisha, alikuwa mpenzi wangu. Sasa hivi kazidi, anipigia video call, anataka kujiua, anakunywa kabisa sumu, anarushausha miguu. Nataka nachukua boda, natoka nachukua boda mpaka kwake, nafika nampa maziwa, si unaelewa? Juzi ametia fola, alikuja mpaka nyumbani, kanifanyia fujo, akaingia mpaka ndani, kafunga mlango kwa lazima, akachukua kisu, mimi kaenda piga kelele, akanambia nikipiga kelele ajiua, akajichoma kisu.
Kwa hiyo anataka kuchukua arabi ya marehemu. Umeua.
Hapana, yupo kwake mzima, ila leo kasema anajichoma moto
Alijichoma kisu cha wapi?
kifuani.
Binti, serikali sio nyumbu. Mtu kanywa sumu, umechukua boda mpaka kwake, umefika, umempa maziwa kapona. Juzi amekufanyia zaidi ya nyuma, amejichoma kisu cha kifua. Kifua kipi hicho? Kifua kikuu, kifua cha mwili. Msituvalishe kinga ya masikio wakati bila kusikia ucheze ya mapiano. Wewe una date na alien.
Na mimi ndo nashangaa,
Selo ipo wazi mama, utashangalia ndani. Toa nywele, toa lipstick, futa wanja, vua mkanda, futa perfume, vua high heels, ndani huko kashangai. Huo muda enda simu yako. Bila kumuona hapa alien wako humo ndani utoki. Sasa pigia ndugu zako uone kama watakusaidia. Acha kila kitu, nenda simu yako ndani huko.
lakini mimi nimekuja
Hebu toka hapo. Lakini mwanzo wa mimba na miaka 30 jela. Lakini mimi bado mwanafunzi, nitamwagia nje, usijali. Hatimaye mimba papatu papatu, ushacha masomo. Haya, ingiza kiuno selo huko. Piga simu. Amka hapo. Nilikuamsha mimi, nitakuamsha na mikanda. Selo zipo wazi huko, kumbe kuna mende za kike huko zinaleta mapenzi kituo cha polisi. Yaani mnataka sisi hapa ndo tuwaachanishe, tunawajua. Leo ndo mtakubali. Pigia tanabui wako huyo. Selo ya kike ipo wazi, nyoosha moja kwa moja sasa nikute kwa muuza kahawa. Na ninavyokuona tu ulivyochangamka mpaka watu wanajichoma visu. Mkuu, dada akafanyaje tena? Kwani na wewe bila kuongea siku yako haishi vyema? Nitakuweka nawe ndani kwa maswali ya kijinga. Hebu kaendelee na kazi huko. Kazi zangu utamaliza mwenyewe. Eti kafanyaje? Kanya kwenye kamba kaweke vibanio yasianguke.
Yombo Manumbu, unashtakiwa kwa kosa la wizi wa kimtandao, kujifanya wewe ndio unaunga watu Freemason na wewe ndio unaendesha kundi la watu wanaoongoza kwa kutuma message zilizotuma kwa namba hii. Usipotoa maelekezo ya kutosha, utahukumiwa jela miaka 10 au faini ya shilingi milioni 5 au vyote kwa pamoja.
Yaani mnanifunga kisa watu wasiojielewa. Eti faini milioni 5. Mniachie huru nikaunge watu 10 nipate hela yenu ya faini. Ila hapo kwenye vyote kwa pamoja hakimu acha bangi.
Umesemaje hapo mwisho?
Hebu mnisomee mashtaka nikatulize fuvu magereza. Kumbukeni nyie mmekaa, mimi nimesimama, situmii mafuta ya taa ni damu.
Mshtakiwa, hii ni mahakama, kumbuka. Utakachokiongea chochote kile kitaongezea kama kosa.
Nyie ndo mnapenda niongee, si mnifunge niwaze mambo mengine.
Hebu akieleza mashtaka.
Asante ndugu hakimu. Yombo Manumbu anakabiliwa na kesi ya utapeli wa kimtandao. Sasa nitaanza na maswali kwa bwana Yombo Manumbu ndo nifuate kwa hao washahidi. Yombo Manumbu, kwa nini uliamua kuanza utapeli huu?
Ni ubunifu tu.
Yaani utapeli wote ubunifu?
Wewe ushawaza kufanya hivyo. Ubunifu ni kitu ambacho mwingine hawezi kufanya.
Kwa hiyo kuibia watu ni ubunifu.
As you know.
Oya, tumia lugha ya taifa usumbue mahakama. Wewe ulikuwa unawaambia watu watume pesa waunge Freemason.
Kwa hiyo kuwapa watu connection ya utajiri ni kosa.
Wewe ni Freemason?
Mimi mwenyewe nawatafuta nijiunge.
Kwa hiyo unavyowatafuta watu waunge
ndo waulize.
Niwaulize nikuulize?
Kwani mimi ndo nimekuja kujishtaki?
Kwani wewe kabila gani rafiki yangu? Mbona mbishi?
Kwani kabila ndo limewatapeli watu? Wewe naye wakili vipi? Mbona kesi imekuwa ndefu? Umeenda kusomea maswali, hayo ndo maswali sasa. Hey, hata upendezi. Hebu fanya mimi ndo Yombo, wewe ndo Yombo, alafu mimi ndo wakili. Ngoja nikuulize maswali. Mshtakiwa wakili mpewa jina na Yombo Manumbu, wakili Udevu, unashtakiwa kosa la kufoji vyeti. Haya, kwa nini umefoji vyeti? Mshtakiwa. Shut up, wataka kumjibia, umeulizwa wewe.
Hakimu, tulia. Huyu atajaa tu kwenye 18. Tushaona wasumbufu zaidi yake.
Sasa hivi nina miaka inakimbilia 50, wasubiri jae kwenye 18, labda unisubiri nijae kwenye 60. 18 ishavuka huko.
Kwa hiyo mimi nimefoji vyeti.
Mbona umepanic? Ni kweli au?
Wewe ni tapeli sio tapeli?
Kwani ni kwa nini niko hapa?
Yaani unaulizwa na unauliza. Hii mahakama sio mataila.
Wewe unafanya nini humu? Maana kama mimi ni taila, wewe ndo wewe unanihoji ndo taila plus uliyesomea. Tangu umeingia humu nimeingia sijaona umefanya kazi gani ya maana. Unazunguluka zunguluka tu. Mshtakiwa, nitakuchapa. Eti nitakuchapa. Nitamlisha mapolisi wa kufundisha adabu. Wakili, endelea.
Hakimu, nitaanza kupandisha shahidi wa kwanza ambaye ametapeliwa na Yombo Manumbu. Mama, panda kizimbani.
Huyo yupi tena jamani? Nishaunga watu wengi mpaka wengine siwakumbuki, sio alinitumia shilingi ngapi? Asante sana ndugu wakili, mimi hapa nimetapeliwa 200,000. Hebu subiri ulizo, umeulizwa kama umefanywa nini? Unawaiwai tu, umefanywaje?
Oya, tusiingiliane.
Na kuingiliaje umekaa afu enee mbele za watu, huoni hata aibu?
Hebu mama endelea.
Hiyo siku nilipigiwa simu sana na namba ngeni. Sasa kuna namba moja ilinipigia ikaniita mpaka jina langu, akaniambia umechaguliwa kuingia kwenye chama chetu. Tuliongea mengi mengi sana mpaka kufikia hatua mimi kumtumia hela. Elezea kila kitu mahakama ijue ujinga wako. Mama mtu mzima, watoto wanakutegemea, wataka kuungwa Freemason, alafu wewe ndio unataka kuua watoto wako wawili kwa kafara. Nishaukumbuka. Badala wanao wakuhangaikie, wakulishe, wakuue, wafanikiwe, wewe ndio unawahi kuwakinda wanao na huo uzee unataka hela za nini? Hey, haya nikunge Freemason ufe, ujaze fomu nipate hasara mimi. Na unaonekana uzee ushakushika mkono, mnaongozana kwenda makaburini. Which mother you are? Which mother you are? Elezea ujinga wako wote.
Oya, mshtakiwa tuliza boli.
Alafu afunge nani? Nisiongee huyo mtu mzima ila ajielewi, kwa hiyo lazima niongee tu.
Mama, hebu endelea.
Mimi sina hata la kuongea. Naona tu hela nisamee. Na ukumalizia 50,000 yangu ya sadaka. Nikitoka na kutumia. Alafu nitolee wapi? Gerezani kuna wakala baba gerezani, baba yako Nyampala. Hebu nipe keshi nipate matumizi gerezani. Kwa ninavyoona hapa siachiwi ng'o. Hebu mama shuka, tuna kesi nyingi sana za kusikiliza. Yombo Manumbu, unafungwa kiroho mbaya bila hata kujitetea. Una kiburi sana wewe na utapigwa mpaka utaje wenzako. Na usipotaja utaongezewa miaka 5. Court.
Mheshimiwa, nimetuma meseji sasa hivi, nitume kwa namba hii hapa mwisho 23.
Ila Daudi kunchongaisha tu na mahakama. Sasa ndo nini kwenda kutuma meseji mimi bado nipo gerezani? Yaani waendeze biashara bosi nipo mahakamani, kama sio uchongaishi na mahakama ni nini? Mpelekeni mahabusu. Mnipeleke mahabusu nikabusu tu miaka twangu uto. Nikitoka hata kwa msamaha wa rais mtapenda.
Utoke uende wapi?
Wewe naye kaoshe ndevu. Court.